Yes.
Mambo?
Ah, poa, niambie.
Poa.
Uko poa? Ni wewe?
Mimi?
Oh, siamini macho yangu. Ni wewe kweli?
Itabidi uamini mke wangu.
Ni wewe? Niambie.
Ah, kwanza nilikuwa nakutafuta sana. Patie shukrani sana. Umenisaidia sana.
Kweli?
Umenisaidia.
Acha usijali.
Usingekuwa wewe, haki sijui ningekuwa wapi.
Usijali kwa hilo.
Nashukuru sana sister. Mungu akubariki.
Poa basi.
Rose, unafanya nini na huyo kijana?
Naam.
Hapa.
Babe, kwa mpole.
Unafanya nini na huyo kijana?
Unakumbuka ile siku nilikwambia kuwa kijana nilimsaidia?
Siku gani? Wewe ondoka hapa. Wewe. Nilikwambiaje?
Babe, mbona uko hivyo?
Nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Huyu nani huyu?
Samehe basi. Ni yule kijana mwenye
Hebu twende nyumbani huko. Wewe. Hey.
Mambo bro.
Poa, ni aje?
Ah, niko poa poa.
Niko poa, nikusaidie nani?
Ah, kuna kijana mwingine nilikuwa namtafuta.
Kijana gani?
Kijana fulani hivi. Huo kijana sana sana waweza mpata huku kwa takataka. Anabeba bag nyingine. Alafu shati yake ni kama imepasuka pasuka, alafu kuna jeans nyingine pia imekatika. Unaweza kuwa unamjua.
Sijafahamu, hebu nieleze kidogo kala yake kwa aje?
Lakini brown brown, lakini si sana.
Yule kichaa.
Maybe kama hivyo ndo mnamuita, lakini ako
Si yule kijana mwenyewe huwa anabeba mfuko wake wa simiti hivi.
huyo huyo mmoja.
Au alikufa huyo. Wewe alituna huyo. Alituna kitambo sana. Bado mbona muhitaji?
Uko serious?
Yule alikufa kitambo sana.
Mbona mimi sijajua, alafu nilimwona tu juzi.
Sasa sijui hata sisi tulishangaa hivyo, kuna yule kijana maskini hivyo, yule ambaye kubeba nini takataka hivyo
Maskini kijana wangu. Sawa, asante.
Kwani una uhusiano naye ama nini?
Acha tuendelee.
Sawa, safari njema.
Habari yako?
Niko salama, habari ya wewe?
Nzuri tu. Na vipi kuhusu yule kijana? Ulifanikiwa kumuona?
Ah, yule kijana sijamuona.
Ah,
Namtafuta sana lakini sijamuona.
okay. Jana nilipatana naye pale gate hospitali pale. Lakini akaniambia alikuwa na shida shida fulani hivi, alikuwa ametoka pale hospitali pale.
Mm,
Ndo nikamwelezea kwamba unamhitaji, lakini nilidhani pengine mtakutana. So kama hamjakutana, yeye alinielekeza mahali kwenye anakaa, aliniambia anakuwa kwenye hili jengo la.
mm, mm.
So aliniambia anakuwa hapa.
Hapa hapa anapatikana.
Kule sokoni alihama. Ni kama alikuwa anasumbuliwa sumbuliwa na hawa jamaa jamaa wengine wanampora mara wanamfanyia uhuni, ndio ikabidi akahama kule.
Eh. Mm. Kwa hiyo tutampata hapa.
Bila shaka, bila shaka kama hayuko kwenye mishemishe zake za kuzunguka tunaweza mpata.
Sawa, nitashukuru. Nitashukuru sana kwa sababu hata huu mzigo nimetoka tayari sasa kwa soko, nilikuwa nimemtafutia yeye. Maana namtafuta sana ya.
Oh, kwa niaba ya okay, ni sawa sawa sawa.
Sasa huu mzigo mpaka niupate. Nataka ya ni hivyo tunataka tu nimpatie mzigo.
Basi jaribu kumtafuta kama pengine tutampata.
Sawa. Nitashukuru.
Nikuelekeze kwenye alinielekeza.
Asante. Asante, nikimpata itakuwa vizuri sana.
Sawa.
Ah.
Unajua yule kijana ni kijana mwenye ametulia sana.
Mm. Mimi nilimuona mara ya kwanza, ai, moyo wangu uliugua sana.
Ah.
Kutukatisha matumaini ya kumpata.
Lakini tunaweza mpata, tunaweza mpata.
Ah, ndio huyu kijana, ndio huyu.
Oh, ndiye huyo. Ndiye huyo kabisa.
Wow. Kijana, pole, naona ulikuwa kwenye usingizi.
Eh,
Habari yako? Sawa. Sasa huyu ndo yule kaka mwenye nikwambia na kutafuta. Nimekutana naye pale kwa njia, ndo akawa anasema anakuhitaji, ndio nimemwelekeza.
mimi nimeshukuru sana.
Sasa ndo huyu bana.
Asante, nimeshukuru.
Mimi naona niende kwenye mishemishe zangu, bila shaka naona nimewaunganisha.
Ni sawa, ni sawa sawa, tutazungumza. Tutapata muda mzuri wa kuzungumza mimi na wewe.
Sawa sawa, basi mbaki salama.
Sawa. Ni sawa sawa, asante.
Sawa.
Hakuna shida, hakuna shida. Sasa kijana, habari yako?
Nzuri. Na wewe?
Nashukuru. Habari za masiku?
Nashukuru Mungu. Na wewe?
Mimi nashukuru, nimekutafuta muda mrefu sana na nimepata baadhi ya watu kuwaulizia, lakini nashukuru kwa hayo yote, maana nimekuona. Sasa ndugu yangu, mimi nilikuwa nimekubaliana na mke wangu kwamba tutakusaidia, na baadhi ya vitu ambavyo tutakusaidia, kuna vitu zingine tayari nilikuwa nimebeba ili kwamba tuanze katika hiyo process ya kukusaidia, na ni matumaini yangu kwamba hautakataa.
Mimi mwenyewe nahitaji msaada sana.
Sawa sawa. Kusema kweli, sijabeba vitu vingi sana vya kukusaidia kwa leo, lakini vile ambavyo nimebeba hapa, nataka ukaweze kuvipokea. Hivi hapa ni viatu. Hivi hapa ni viatu. Naona umetembea sana mguu bila viatu, na hii hapa ni suruale ikiwa na shati yake. Si msaada mkubwa vile, lakini natumai vile ambavyo tunaendelea kujuana tutasaidiana zaidi ya hapo. So hii hapa pokea, hizi ni nguo, naona utasaidika, na pia ningetamani sana nikupeleke nyumbani pia ukajue nyumbani kwangu.
Kwanza asante sana,
Asante. Mimi pia nashukuru, nashukuru.
nashukuru sana. Yaani sijui kama ningelipata wapi msaada kama huu.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Saidi.
Saidi. Ni vizuri. Mimi naitwa Samson, na tukifika nyumbani utajuana na mke wangu. Mke wangu anaitwa Charlotte. So utamjua mke wangu na tutakusaidia. Kuna baadhi ya mambo ambayo tunatamani tukusaidie ili kwamba utoke katika hiyo hali.
Nitafurahi sana.
Haya maisha ya huku ya nje nje, mimi kweli sipendi, na natamani, naomba Mungu atusaidie pia ili kwamba niweze kukusaidia wewe. Sawa sawa,
Acha Mungu akubariki.
asante, asante, asante.
Nashukuru sana.
Si tunaweza enda kwangu?
Sawa.
Sawa. Hivi hapo unaweza shika mwenyewe, huu mfuko unaweza tumia. Kama utavaa saa hii, kila kitu iko sawa.
Hello. Yeah. Yeah, Inspector, nilikuwa naonelea kuhusu ile issue yenye nilikuwa nimekuambia ya yule kijana. Yeah, nilikuwa naonelea kama itawezekana utume vijana waende wakamate wale wenye walimwekea sumu. Nilikuwa nataka ikuwe as soon as possible sababu nilikuwa nitasafiri, so naomba kama itawezekana wakamatwe kesho ili wafikishwe police station. Yeah. Oh, hakuna shida, it's fine. Yeah, thank you.
Shale, Shale mke wangu. Shale,
Abe mme wangu.
nakuomba nje kidogo. Baada ya kushinda mke wangu. Uko poa?
Nzuri, sijui yako poa.
Si ukae kidogo tuzungumze. Oh, kijana kaa kidogo hapa. Hey, sasa mke wangu.
Aha.
Nimetoka katika mizunguko ya siku ya leo na nimepatana na yule kijana. Nikaona nichukue ile hatua yenye tulikuwa tumezungumza ya kumsaidia na mavazi, na baada ya hayo nikaona nimlete nyumbani. Si kijana mwenyewe ndiye huyu ama nimekosea?
Oh, ni huyo kijana lakini sasa amebadilika, amekuwa msafi.
Mm,
Mm.
vizuri.
Habari yako kijana?
Vizuri, sijui.
Kutu salama. Karibu.
Karibu nyumbani Saidi. Huyu ndiye mke wangu. Na mnaweza kuzungumza kwa muda mjuane kama vile tumejuana, alafu mambo mengine fuate baadaye.
Sawa, hakuna shida.
Mke wangu, na unataka kumwambia? Karibu basi, jisikie huru.
Aya, Saidi, mimi naitwa Charlotte. Nilikuwa naomba unisamehe pia kwa yale niliyokufanyia. Nakumbuka ulikuja ukaomba maji nikakumwagia maji ile siku. Alafu baadaye pia ukaja ukanisaidia kwa sababu simu yangu ilikuwa imeibwa. Kwa naomba unisamehe sana. Mimi ni mwanadamu, si mkamilifu. Naomba unisamehe.
Ni sawa, binadamu kukosea. Usiwe na shida, nishakusamehe.
Ah, karibu.
Asante.
Mimi nimefurahi kusikia hivyo kwamba mmesameheana.
Sasa hizi bro.
Safi vipi?
Wapo.
Poa.
Kwa samani kulikuwa na vijana sasa hapa kaulizia hapa.
Eh.
Unajua kuna hao vijana wawili nilikuwa nawatafuta, sijui kama ushaiona mahali maybe.
Hawa siwajui.
Hujaona kabisa?
Ah, bado sijawaona.
Angalia vizuri bro, kwa sababu hawa na tunakujua sisi wanatoka mtaa. Sasa sijui kama angalia vizuri.
Hawa kiukweli sijawaona kwenye macho yangu, lakini labda mwende hii saidi ya huku mkaulizie ulizie pale, naweza ukapata ufahamu zaidi kuwahusu.
Sasa hapo tunashukuru bro.
Ah, sawa.
Sasa mke wangu, unaonaje tufanye nini je kijana?
Mimi nilikuwa naonelea tumpatie mtaji aanzishe biashara ili aweze kujikimu hata kwa mahitaji yake. Mm.
Wazo zuri sana. Nimefurahi kusikia hivyo. Itabidi tufanye hivyo. So kijana Saidi, kama ulivyosikia mke wangu, tutakusaidia na mtaji japo kidogo tu, kile ambacho tuko nacho ili uweze kujiinua katika maisha pia, na huko mbele mbele tutafanya la kufanya, tutaangalia kufanya zaidi.
Tutafurahi sana.
Sawa sawa. Sasa mke wangu, mimi naona ingia ndani, chukua ka kitu kidogo ili umpatie, kajiangalie pia.
Sawa.
Saidi, jisikie huru. Hapa ni nyumbani. Umepata?
Nimepata.
Sawa. Kijana, si uchukue hiyo mtaji kidogo, itakusaidia. Bado upeane.
Sasa kaka, shika hii kidogo itakusaidia. Pate mtaji, ndio biashara ikusaidie kwa mahitaji yako. Sawa.
Asante sana. Nimefurahi.
Haya, karibu.
Asante sana.
Jisikie huru, jisikie huru.
Sawa sawa.
Wakati wowote, labda kama unaweza kaa kidogo, alafu uende.
Sijali. Acha mimi nikaanzie shughuli.
Sawa sawa. Wakati wowote jisikie huru kufika mahali hapa.
Sawa, baki salama basi.
Asante. Sawa sawa.
Chini ya ulinzi.
Eti mnasemaje nyinyi?
Tulia.
Wewe tuko chini ya ulinzi vipi?
Wewe tulia.
Wewe tuko juu vipi nyinyi?
Hivi vipi ndio mlichofanya nyinyi? Simama, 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 twende.
Hii vipi nyinyi?
Simama twende. Simama twende.
Au vipi hao?
Wewe shida nini bana? Tulia twende, tutaenda tutajua huko mbele.
Kuna nini?
Wewe tulia.
Tufanyaje lakini bado mimi nashangaa.
Wewe tulieni, tulieni. Wewe tulifanya nini?